Mtoto wa rais na mtoto wa naibu wa rais na mtoto wa spika na gavana na mjumbe wenu na MCA na mama mboga na ule mtu anauza hapo kiosk na ule mtu mkulima hapa mashinani watakuwa sawa kama watoto wao wote watasoma. Hapo ndio mahali usawa itatoka. Ninyi mnaelewa, nyinyi watu hamna mahali. Hawa watoto hawa future yao itabadilika na watakuwa na nafasi ya kuwa watu ambao ni wa kuheshimiwa na watu ambao watapiga hatua ya kwenda mbele katika Kenya hii wakipata nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Na ndio tunasema hivi, tumetoa pesa ya kulipia primary school watoto wasome bila ya kusumbuliwa na mambo ya pesa. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Namakhele, hapa Kimilili, hapa Bungoma, na niwaambie wale wote wanaosimamia mambo ya shule katika taifa letu la Kenya, serikali ya Kenya imetoa pesa ya kutosha kusomesha watoto wetu primary school, secondary school day na TVET bila ya kusumbuliwa na mambo ya pesa. Naambiwa ya kwamba kuna walimu wakuu pamoja na kamati ya shule ambao wanafukuza watoto shuleni ati hawajalipa pesa ya lunch ama ya chakula. Mimi nataka niwaambie hivi, tunaelewana? Pesa ya kusomesha watoto wetu Kenya imelipwa na serikali. Pesa ya lunch inalipwa na mzazi. Hata kama mtoto hajalipa pesa ya lunch, lazima asome darasani. Mtoto asitolewe darasani akose kusoma ati mzazi hajalipa pesa ya lunch. Kuna tofauti mkubwa kati ya lunch na masomo. Sijui kama tunaelewana. Hata mimi nilienda shuleni bila lunch, lakini si mimi ni deputy president saa hizi. Saa zingine nilikuwa nabeba mahindi ile imechomwa, unaweka kwa mfuko, alafu unakula naye lunch, baadaye unakunywa maji na masomo inaendelea. Ama namna gani? Kwa hivyo I want to tell teachers and school management across the country, no child should be removed from class on account that their parents have not paid money for lunch and other extras. It is a right for every child to learn because Kenyan taxpayers have paid for all our children to be in class.